Ashura, naelewa unavyojisikia, ila baba alivyotukuta chumbani hakutaka maelezo, ila mimi nakupenda na naheshimu hisia zako. Sitoweza kufanya chochote kile na Hasani.
Eh mama. Bwana mimi kesho naanza kufunga insha Allah. Na unanijua vizuri hakuna hata Ramadhani moja ilinipita mimi bila kufunga. Usijali mama, Mungu tu atafanya wepesi, nitapata tu riziki. Usijali mama yangu, Mungu atafanya tu wepesi insha Allah. Basi sawa. Mufunge salama, Mungu afanyie wepesi, wewe pamoja na ndugu zangu nyumbani. Basi sawa, kwa heri, kwa heri mama, kwa heri.
Ashura, najua nimekuuzi. Ni hasira tu za kukuona unaumia kwa ajili ya mwanaume asiyokupenda. Nataka kufunga bila wewe kunichukia moyoni mwako na unisamehe.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa vipi jamani Ashura?
Shimbwe.
Basi bwana, leo umefunga, nataka nikanunue futari.
Hapana.
Sasa mbona unijibu kawaida hivyo? Nimeomba msamaha. Nataka nifunge nikiwa safi.
Sijafunga leo kwa sababu siko sawa. Nahisi kuchanganyikiwa na kuvurugwa. Siwezi kusahau alichonifanyia Hasani.
Inabidi ufunge ili moyo wako uwe mwepesi. Kwa hiyo kuanzia kesho Mungu akutie nguvu ili uweze kufunga.
Sawa.
Naenda kufuata futari ili uniandalie.
Aya.
Sasa mke wangu, nimekusindikiza mpaka hapa, panatosha. Nenda nyumbani kaandae iftari. Mimi naenda madrasa, wanafunzi wangu wanisubiri huko.
Sawa mume wangu, ila usisahau kurudi na juisi ya tende.
Ya, najua ni ugonjwa wako, nitafanya kama unavyohitaji.
Ah, sawa, ila ningetamani unisindikize mpaka nyumbani, maana kulipobaki ni parefu sana, alafu mimi naogopa peke yangu.
Ah, hapa panatosha, watoto wanisubiri madrasa.
Ah, sawa. Kwa heri.
Sijui hata imekuwaje, ile imetokea tu, na Ashura hataki hata kuongea na mimi, hata nikimpigia simu zangu apokei.
Pole sana, ila kwa nini umefanya hivyo? Sidhani kama atakusamehe, maana hatujua kama ilikuwa sio dhamira yako.
Ndio maana nimekuita hapa ili ukaniombee msamaha kwa Ashura. Mimi sina mahusiano na Hasani, na ukizingatia tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, inabidi tufunge tukiwa tumesameheana.
Mimi nitachokifanya kwa kukutanisha wewe na Ashura, mkiongea kwa ukaribu, nadhani atakuelewa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, na nitafurahi sana pindi mimi na Ashura kama tutakuwa tena sawa.
Ndoa imekupendeza udogo wangu, kama ingekuwa kweli vile.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kufuatilia kazi zetu.
Mpaka hapa mlipofikia, na bado tunaendelea na tunaomba mzidi kutusapoti. Kazi yetu mpya ni ya Jeraha. Kuna changamoto kidogo zimetokea. Salma ambaye ni character main amepata dharura ya ugonjwa, anaumwa, kwa hiyo hatutoweza kuendelea naye, lakini tumeona tusikatishe hii movie kwa ajili ya mtu ambaye anaumwa, ili mradi tuweze kuendelea na mtu mwingine. Kwa hiyo episodi ya 5 ataruka mtu mwingine ambaye atacheza kama Salma. Jamani, naomba mtupokee, pia naomba mtusapoti, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Kwenye mapungufu mtuambie, comment zenu ndo kila kitu, ili mradi tuweze kwenda sawa. Cheers.
Umekuwa giza na jeraha.